Mwanafunzi Clemensia John alikuwa mzima wa afya tangu aanze darasa la kwanza, lakini huenda akapata ulemavu wa kudumu kufuatia kipigo alichopewa na mwalimu wake, na anasimulia jinsi kisa kilivyokuwa.
Alinipiga fimbo ya kwanza mgongoni, ya pili yeye akaona kama amenipiga kwenye bega, akaanza moja, ndo akaanza kunipiga, alafu nipiga fimbo zikawa nne, akanipiga fimbo nne, ndo ghafla nikawa nimepoteza fahamu.
Mpaka sasa mwanafunzi Clemensia amekosa masomo kwa zaidi ya miezi miwili tangu apate tatizo hilo, na anasema hali inakuwa ngumu kila uchao, hali ambayo inafifisha matumaini yake ya kuendelea na masomo kama kawaida.
Yaani najisikia vibaya mtoto nikiwa nimekaa, kichwa kinauma, siwezi nikaamka niende labda sehemu peke yangu. Yaani nikiwa naenda hata chooni siwezi kuchumaa na inama tu.
Mzazi wa mtoto Clemensia, Mwalimu John Martin, amesema wamehangaika vya kutosha kutafuta tiba ya mtoto wao, lakini afya yake bado haijatengemaa vyema, hali ambayo inawapa wasiwasi kuhusu kurejea kwenye afya yake kama hapo awali na kuendelea na masomo. Lakini anasisitiza sheria ichukue mkondo wake kwa mwalimu aliyefanya kitendo hicho.
Sheria ichukue mkondo wake, maanake amemletea ulemavu huyu mtoto. Na huyu mtoto ni darasa la saba, hajakaa darasani na mpaka sasa hajapigwa hata picha, na tuelewi future yake itakuwaje.
Je, halmashauri ya wilaya Singida imechukua hatua gani kwa mwalimu aliyefanya kitendo hicho?
Kwanza kama ofisi hatukuliacha hivi hivi, tunazo taratibu za kiofisi ambazo tumezifanya kufuatilia hili swala tangu lilipoanzia mpaka lilipofikia, ambazo tunazo za kiofisi. Lakini pia baada ya tukio hilo, mzazi alimpeleka mwalimu polisi na kesi ilikuwa polisi, na baadaye tulipofuatilia tulisikia tu kwamba mwalimu ameachiwa kwa dhamana. Kwa hiyo kwa vile kesi iko kule polisi, tumeacha taratibu za kipolisi ziendelee. So na sisi tuna taratibu zetu ambazo zipo baada ya kuona kule wanasemaje.
Emmanuel Amasi, Azam News, Singida.